Jina la mradi ni ujenzi wa barabara ya Minga Imbele kwa kiwango cha lami kilomita 1.21. Mahali mradi ulipo ni kata ya Minga, halmashauri ya manispaa ya Singida. Historia ya mradi. Barabara ya Minga Imbele imejengwa kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara ikiwa ni sehemu ya fedha inayotolewa kila mwaka kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA ilipanga kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ilijenga kilomita 0.6 katika mwaka wa fedha 2021 2022. Awamu ya pili ilijenga kilomita 0.61 mwaka wa fedha 2022 2023 na awamu ya tatu mwaka wa fedha 2024 2023 2024 wakala imefunga taa za barabarani 37. Hali ya utekelezaji. Barabara imejengwa kwa urefu wa kilomita 1.21 ikiwa na kazi zifuatazo: ujenzi wa tabaka la lami, michoro na alama za barabarani, ujenzi wa karavati 8, vivuko vya waenda kwa miguu na vivuko vya magari, ujenzi wa mifereji ya kutolea maji ya mvua mita 830 na kufunga taa za barabarani. Gharama za mradi. Barabara imejengwa na mkandarasi Saimu Company Limited wa Singida kwa gharama ya shilingi milioni 344,128,092 awamu ya kwanza, shilingi 452,268,000 awamu ya pili mwaka wa fedha 2022 2023. Awamu ya tatu imetekelezwa na mkandarasi Otonde Construction and General Supplies ya Mwanza kwa gharama ya shilingi milioni 197 na laki saba. Hivyo ujenzi wa barabara hii kwa awamu zote tatu umegharimu shilingi milioni 992,096,092. Faida ya mradi kwa wananchi: kupunguza gharama za uendeshaji vifaa vya usafiri, kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji, kupunguza vumbi ama uchafu wa mazingira na kupendezesha mji, kupunguza gharama za ukarabati wa barabara mara kwa mara na kuongeza usalama wa watumia barabara. Shukrani. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kuimarisha miundombinu ya barabara. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunaomba uzindue barabara ya Minga Imbele kwa kiwango cha lami. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona maana hapa tumekuja kutembelea ujenzi wa kituo cha afya hiki cha hapa Mtipa ambacho mwaka jana Mwenge wa Uhuru ulipita hapa na kuweka jiwe la msingi, lakini pia tumetembelea baada ya kupokea taarifa za afua mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, lakini pia dawa za kulevya na masuala ya lishe, ambapo tunatakiwa tuendelee kuisaidia jamii yetu ili waweze kuongeza nguvu kwenye mapambano hayo, ili kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na afya bora ambayo itawasaidia kuendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo kwenye malaria tuendelee kutimiza wajibu wa kuisaidia jamii yetu. Kwenye masuala ya dawa za kulevya ni janga ambalo limeathiri vijana wengi, na wapo watu wachache kidogo hivi ambao wanaendelea kufaidika na biashara hii, wakati vijana wenzetu wameendelea kuathirika. Kwa lazima tuihamasishe jamii kuongeza nguvu, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa na ushirikiano wa kutosha kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze kufanya udhibiti wa biashara, matumizi, lakini pia usambazaji wa dawa hizo za kulevya. Lakini pia hata kwenye lishe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe unafahamu ya kwamba hatuna changamoto ya usalama wa chakula. Tunapata vya kutosha, lakini changamoto ya lishe duni inatokana na mtindo na tabia ya maisha. Tunaandaaje vyakula, tunakula kwa uwiano gani? Hayo ndio ambayo yanapelekea changamoto za lishe duni. Kwa lazima maafisa lishe watoke ofisini waende wakazungumze na wananchi ambao tayari chakula wanacho cha kutosha, waelekeze namna bora ya kuzingatia kile wanachokula na sio kula kwa kujaza matumbo kama ambavyo tunaendelea kusisitiziwa na Mwenge wa Uhuru. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu.
Jamii tunaionyesha hapa na huwa tunaifundisha ni kwamba badala ya kutumia viriba hivi ambavyo vya dukani ambavyo vya viwandani, ni vyema kutumia viriba vingine. Kwa mfano viriba hivi ambavyo ni vya makasha ya sabuni, kiasi kwamba haya yanatupwa tu ovyo na kuweza kuharibu mazingira, lakini badala yake yanatumika kwa kuweza kuoteshea miche na kuweza kuhifadhi mazingira.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa na hesabu wakufunzi, nilifika hadi namba 9. Alafu pia nime Simama tuketi.
Singida Manispaa. Nani kama Mama Samia?
Mwenge wa Uhuru oye! Mimi Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Singida, na kukabidhi Mheshimiwa Selemani Mwenda, mkuu wa wilaya ya Iramba, Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara unameremeta, pamoja na itifaki ya Mwenge wa Uhuru 2024 ikiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 kitaifa, Comrade Godfrey